Zile A5 zinazosimamia mnyororo mzima wa biashara ya utalii, ipo A moja ambayo inaelezea masuala ya accommodation, kwa maana ya sehemu ya malazi ya wageni ambao wanafika katika eneo husika kwa ajili ya shughuli husika, kwa maana ya shughuli ya utalii.
Imekuwa ni hoja muhimu kwamba tuone namna gani ya kuongeza maeneo ya kufikia watalii hususan vitanda, na hata katika discussion mbalimbali hususan katika bunge limekuwa likitupa rai mara kwa mara kwamba hakikisheni maeneo ya kulala wageni hususan vitanda yanaongezwa.
Kupitia mradi wa kukuza au kuendeleza utalii kusini almaarufu REGROW, hifadhi ya taifa Mikumi nayo inafaidika kwa kupata maeneo ya kulaza wageni katika eneo la ndani la hifadhi hii ya taifa Mikumi.
Hivyo sisi tumejipanga vizuri, tumejipanga kimkakati, wizara yetu ya Maliasili na Utalii, kuhakikisha kwamba vitanda vinaongezeka, kwanza kwa jitihada zetu wenyewe kama wizara, kama tunavyoona chini ya mradi wa REGROW na miradi mingine, lakini pili kwa kualika pia wadau mbalimbali kuweka camps, lodges, bandas kwa ajili ya swala zima la vitanda, ili watalii wanapofika katika maeneo ya hifadhi zetu ikiwemo hifadhi ya Mikumi, basi waweze kukaa siku moja mbili, siku za kutosha, na kuwa na uhakika wa maeneo mazuri salama ya kufikia, lakini pia ya kulala. Kwa hiyo kuna structure ya bandas size ya familia, kuna structure ya bandas ambayo ni executive kama tunavyoona, na kazi inaendelea.
Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara. Na hapa ni ndani ya hifadhi ya taifa Mikumi ambayo kwa mwaka huu, mwaka 2024 inatimiza umri wa miaka 60 tangu kuanzishwa kwake. Na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV, always on time. Ciao.